Oya niaje niaje, welcome back to Kenyan Music Scene. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Dyana Cods. Yeah, according to me sijawahi consider Dyana Cods kama rapper. Mi naonanga kama yeye ni singer sana sana. Yeah, hata vile nilisikizanga ngoma yake ya kwanza yenye walifanyanga na Wakadinali inaitwa Gimme Love, nilimconsider kama singer. Hata sauti yake ni ya singer. Time yenye niliona amerap akatoa verse at least kali ni time walikuwa wanafanya ma freestyle huko HBR. Ya hizo verses zake zingine zote zimekuanga chini. Yeah, but leo nataka tucheki beef zenye amekuwa nazo na female rappers wa Kenya. Yeah, number one, kuna hii beef walikuwa nayo na Femi One 2019. Hii beef ilianza kwa cypher fulani yenye King Kaka alifeature Dyana Cods kwa hiyo cypher inaitwa Round 3. Then kwa hiyo cypher kuna hii line Dyana Cods akasema, "Fuck baiting, ecstatic and that bitch with no hair." Alikuwa na aim at Femi One cause Femi One ndiye rapper mwenye ananga nywele. By the way, hata aliconfirm kwa podcast ya Adoveli. Hebu tucheki hii vida.
But moja tu kama F the bitch with no hair.
Mhm.
Huo ni nani?
Oh, really? Uko sure hujui?
Sijui chini sikufanya.
Ni mdem gani rapa amenyoa?
Niambie.
Inaanza na F.
Naanza oh. Naweza mtaja?
Asa, utaje.
Ni Femi One.
Exactly, ni huyo.
Ala.
Yeah, Femi One ni dem amekuwa kwa music scene for a minute, so hakukatch ma feelings venye alidisiwa. Yeah, cause later walifanya ngoma inaitwa Chudegenje, so hiyo beef haikuendelea kama ile ya Pilau Njeri. Haya, number 2, kulikuwa na hii beef yake na Shekina Karen. Yeah, ilianza hivi vile Dyana Cods ali drop verse moja ya ufala kwa Khali Cartel 5, wase wakaanza kumcall out. So Cods aka drop freestyle yenye ilikuwa ina aim hao ma critics. Hebu tucheki hii freestyle ya Dyana Cods.
Unanipangia life juu ya verse moja, mi si nyanyako 33 and over na unalala kwa mamako. Kwani amjui jokes Khali Cartel ilikuwa ni prako. Oja alipiga like kuja uokole beshte zako. Ah, two bloody fool, wananicompare na who? Military militia ki Kim Jong Un mans na cause who? Stepping with precision, I'm living the vision, no intermission, stay killing the competition like two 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 two. So clean, got you in a trance. I deserve that gram in advance. You mad 'cause I got my chance. Now who's got the last laugh? Line so cold, I do not freeze in time. Ati kozu kwaga problem, every rhyme's divine. Ati haters wanna hate, but bado nazidi kushine. Lyrical hit later, bidwa rewrite laws a crime. Caught up in the vibe, you can second guess. Yeah, I'm a diamond in the rough, up above the biz. Mnaishi mtu tisa kwa bed sita na mnadai kuni advice. Mnaishi mtu tisa kwa bed sita na mnadai kuni advice. Mnaishi mtu tisa kwa bed sita na mnadai kuni advice. Mnaishi mtu tisa kwa bed sita na mnadai kuni advice.
Haya, then vile alidrop hiyo freestyle, Shekina Karen akaamua kuingilia hiyo diss, akadismiss lyrical ability ya Dyana Cods. Ya hebu tupitie venye Shekina aliamua kureply.
Hello peeps, ni Shekina Karen aka She King. Mekam na peace juu kuna mse nafaa kusuka. Protection sina, mekuja rondo nimpe the ting. Najua sina njonga tho sina vidole konda. First of all unshindi kitu mistari hata body. Wetu oneshe haga bila hiyo hatuwezi kumedi. Sikiza flow yangu ligi ya ma big fish we bado toad. Kuingia head on na mimi mazishi. Mi ndo the goat. Nitakushodas before nikupatie one wash washe punani. Next time bonga lugha ya taifa getu atuelewi kilami. Kanairo mi ndo narani rap na unajua mi ni nani. Rudi studio bila sira sasa tujue kinyambi ni huu. Umejambe bibu. Time ya kubonda bado sijakatisha kitunguu. Mambo ni mengi na naona violence na wewe umechoose. Asiyekubali kushindwa nani juu mi siwezi lose. I told you I am your mama, be sure I'm your second god. You should learn to obey your parents, I cut your umbilical cord. Correction, Grammy unatopi na mimi ndo niko na hizo chords. Tulia nkupange fan wako na joko under my cord. Nisikie hiyo mdomo tena nitaikata, unajiekea matata. Mimi ukinitafuta tu utanipata na ukinitaja nitajileta. Diss zako kwangu zina hata mi moja tu itakukata. Chukua laita shakishada uanze kumedi na kamba. Game ya rap wezani itabidi uiname set it. Naweza chinja flow yako, sometimes I can be petty. Career yako ya mziki naweza inunua, get it. Crazy female version ya Kenrazy nitakutichi.
Yeah, according to me Shekina Karen alikuwa right. Dyana Cods si rapper mnoma, but kuimba kwanza ikifika ni hooks anakuanga mbad sana.
Hook kama ile ya Set It na zingine mob. Ya ikifika ni kuweka hook, Dyana Cods anakuanga mnoma. Yeah. Dyana Cods alimake a wise decision kusurrender kwa Shekina Karen na Femi One cause hawezani. Nimecheki wamefanya ngoma mpya na Shekina. Hebu tupitie hii clip.
Nasikia hizo riba waunitaka manzi gwiji. I'm sorry kama tulisoma nawe Sunday school. Siku hizi makofi ya juni za mlena akipiga ring. Staki soda kwako buda, niashie kishada. Wacha kiherehere kijana, panda kitanda. Namfunga chengerere na kibonda anaganda. Umembao tulia, mi ndo napiga hiyo randa.
Good girl gone bad aligeuka pinji. 12 o'clock aligeuka pinji. Good girl gone bad aligeuka pinji. 12 o'clock aligeuka pinji.
Yeah, Dyana Cods lazima akuwe na surrender kwa female rappers cause hawezani. Hangewezana na Femi One ama Shekina Karen. Anyways, wacha tutegee hiyo ngoma mpya. Yeah, nitai review. Otherwise manze, we out.